Nadhani hapa kidogo itakuwa ni salama kwa ajili ya maongezi yetu.
Wewe ni nani? Na umejuaje kama nitakuwa pale?
Hawa aliniambia kila kitu kuhusu wewe. Na yeye ndo alinielekeza kwamba nitakukuta pale. Maana lengo lake lilikuwa ni kukuambia yeye mwenyewe. Ila baada ya mume wake kufika, ikashindikana kukuambia ni nani aliyehusika na kifo cha mauaji ya kakako.
Ina maana na wewe unamfahamu aliyehusika na kifo cha kaka yangu?
Ndiyo namjua. Ni Abby, mume wake Hawa.
Breathing love, breathing love, breathing love, breathing love, breathing love.
Ina maana siku zote nimekaa na muuaji bila kujua?
Pole sana Maxi. Ila nadhani tunataka kufanya jambo kwa haraka sana. Maana Hawa yuko kwenye hatari ya kuuliwa na mume wake Abby.
Abby, lazima nimuue kwa mikono yangu mwenyewe.
Afande Michael inabidi akamatwe kwa kulisaliti jeshi la polisi. Na inabidi sasa hivi tuvamie nyumbani kwake.
Sawa. Kama inawezekana leo, ni bora tufanye leo leo.
Sawa, tunaweza tukaenda.
Twenzetu.
Wewe muuaji, toka nje haraka sana. Nataka ili tuje tupambane kiume. Wewe si unajifanya bingwa kuchukua maisha ya watu. Nataka nije nichukue na mimi maisha yako. Huyu mpuzi wenu yuko wapi? Yesi anajifanya bingwa kuchukua roho za watu. Nataka aje achukue roho yangu.
Abby hayupo. Ametoka sasa hivi. Nilimsikia akiongea na simu na yule shahidi alioniambia kila kitu. Nahisi itakuwa ameenda kuonana.
Ni wapi huko?
Nilisikia akimwelekeza kwenye poli fulani hivi huko bondeni.
Mimi nadhani tungetoa taarifa kituo cha polisi. Alafu na sisi ndo tuweze kuelekea huko.
Maxi. Maxi.
Mungu naomba nisamehe kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamehe, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee.
Tayari washanifahamu na mpaka sasa nipo mawindoni. Ya, natafutwa kila sehemu.
Sawa. Sawa, hakuna shida.
Leo ndo mwisho wako Abi. Kwa kitu ulichomfanyia kaka Believe. Leo lazima nilipize.
Abi, wewe ni mwanaume katili sana. Najuta. Tena najuta kwa nini niliolewa na wewe. Unaweza kuniambia kwa nini ulimuua Believe?
Mimi sikumuua Bilivu, na pia sikuwa na nia ya kumuua, japo nilikuwa na kinyongo naye. Niliamua kumsamehe tu.
Kelele. Najua kila kitu. Ushahidi wote ninao. Sidhani kama utaniambia kitu mimi nikakuelewa.
Hawa, naomba unielewe, mimi sijamuua Bilivu. Mna uhakika mlikubaliana muda huu ndio tufike hapa?
Ndio, na uhakika. Na ninashangaa mpaka sasa hivi bado hajafika.
Hemu mpigie simu.
Apokei.
Shit. Lazima tumpate leo, kwa sababu hii biashara inabidi ifanyike leo leo. Hivyo basi inabidi mumfuate nyumbani kwake ili mchukue huo mzigo.
Sawa bosi.
Nye mababa, vipi dirishani kwa watu mchana kweupe? Au nyie kazi yenu ni kupiga chabu kwenye madirisha ya watu, au sio? Alafu we baba ufanani kabisa, baba we mweupe, bora we mwenzio sura ya kazi kavaa eleni. Alafu umwana kaa bilivu mkaka fulani hivi smart. Ah, huyo baba hatari sana.
Ni sawa. Ni huyo huyo ambaye tunamtafuta sisi.
Ah, sasa huyo hajarudi hapa toka jana, na ukiona hajarudi jua yupo kitambaa cheupe anamwaga hela, anamwaga mapesa huko. Na yule baba akipata hela tu utamjua, na hapa hapendi kulala kabisa.
Na akirudi sasa, anarudi na wanawake watatu au wanne, anapiga 3 au 4 sam, unajua? Na humo ndani kuna makelele hatari, bila sabufa huwezi ukalala.
Mwambie awe makini. Akikamatwa tunamnusa. Maana mzee wa kunusa nipo hapa. Akunusa sura kama ngende, chewa tu.
Hey, jamani jamani. Sasa yule baba chewa ndo nini? Yaani vijana sasa hivi kila mtu anajigia namba yake. Utasikia mwingine 26, mwingine 32, mwingine 45. Sasa mimi hapa najigia namba 900. Alafu yule baba mimi na mashaka naye, yule baba mweupe sijui kama amri mwenzie. Maana yule baba anaonekana mende na ile midevu. Ah, yule baba atakuwa anamvunja.
Karibu sana. Sikutegemea kama utafika.
Ilikuwa ni lazima nifike. Kwa nini nisifike ikiwa uliniita?
Asante na nashukuru sana kwa kukubali ombi langu. Labda nikuahidi kitu Hawa. Nitakupenda kwa dhati na sitokuumiza. Nitakupa furaha ambayo haujawahi kuipata.
Huogopi lakini, maana mimi ni mke wa mtu.
Nalielewa sana hilo, ila tayari hisia zangu zimeshakupenda wewe na haziambiliki wala hazisikiki. Na ninachokiamini mimi, ninakupenda kuliko hata huyo mumeo, na ni kwa sababu aliniwahi tu. Laiti kama ningekuona mimi mapema, basi sidhani kama angekupata. Ningekuwa mimi wafasi kukuoa wewe.
Una maneno wewe. Aya, ngoja tuone kama kweli upendo wako hauna kifani juu yangu. Na kama ukinidanganya, basi nitakuwa na kisasi kikali sana juu yako.
Sidhani kama itakuja kutokea.
Ina maana Bilivu anataka kutusaliti, si ndio?
Sina hakika, ila ndivyo inavyoonekana.
Mzigo ninao hapa, wala usiwe na wasiwasi, ila ninaomba tufanye makubaliano kabisa.
Kwa hiyo huo ndio ulikuwa mpango wako, si ndio?
Hapana Abi, sina maana hiyo, ila tatizo na wajua nyie. Mimi naomba kiasi changu kiingizwe mapema katika akaunti yangu. Baada ya hapo nitawapa mzigo wenu.
Shilingi ngapi unataka?
Kama 20 milioni inanitosha kabisa.
Okay. Basi kesho asubuhi nitakuingizia kwenye akaunti yako. Namtaka huyu boya akiwa mzima pamoja na huo mzigo upatikane.
Kama ulivyosema, afu kama unavyojua watu wabaya, timu mbaya, tutafanya vile vile kama wanavyosema. Mimi unajua hatukwepeshi. Au unasemaje mwanangu?
Mimi nafikiri imeisha hiyo.
Kakulu.
Kwa yale nilotenda, narudi kwako nipokee. Nimekosa nisamee, ni mengi nimetenda, narudi kwako nipokee. Nami ni wanadamu, kukosea ni wajibu. Bora nirudi kwako, yananichosha majaribu. Najua imeandikwa, ukikosea ni wajibu kutubu.